Nizungumze na maeneo mawili matatu ya ziada ukiacha haya ambayo nimeshayazungumza. Mtakumbuka kwamba Fly Dubai ilisimamishwa hapa pamoja na Emirates Airline kutoka Dar es Salaam. Haya ni mashirika ambayo wenye mali ni serikali zile za UAE. Kwa hiyo tumewaomba kwamba ndege zirudi. Fly Dubai kwa hapa Zanzibar na Etihad ianze, lakini na Emirates kwa kule Tanzania bara. Na vile vile tumeongeza ombi la kwamba sasa Emirates isiishie Tanzania bara tu, pite Zanzibar. Zanzibar bara au bara Zanzibar wakati naondoka kama inavyofanya Fly Dubai. Kwa hiyo hilo tumelipeleka na wamelipokea, na tukijaliwa tutaanza kuona hata Emirates inatua hapa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wamekubali sasa kurudisha zile ndege ambazo zilisimamishwa. Kutoka bara ni Emirates na huku Zanzibar ni Fly Dubai, kwa kuanza na Zanzibar. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi huu zitaanza kurudia, na sisi tumewaahidi, kwa sababu hoja ilikuwa ni upimaji wa COVID. Tumewaahidi kwamba sasa tutatumia njia nzuri zaidi ya kupima COVID, na kuna kampuni yao ya Abu Dhabi ambayo iko hapa kwa ajili ya kupima watu wanaoelekea UAE. Kwa hiyo kwa maana ndege ya Etihad na ndege ya Fly Dubai watakuwa kuna watu maalum wanaopima hapa kwa ajili ya, ili tuwape uhakika kwamba testi zote zitafanyika inavyotakiwa na hakutokuwa na watu wanaokwenda huku wakiwa positive.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.